Wananchi wa Muhambwe maendeleo. Ndugu wananchi, mmepata viongozi kweli, wapigeni makofi viongozi wenu, kuanzia wenyekiti wa kijiji, vitongoji, madiwani wetu, viti maalum. Hebu simameni akina mama, simameni mama zangu, ehe, simameni mama zangu, mnaona hawa? Wapigeni makofi hapo, niwaambie nini kinafuata. Kaeni. Wakina mama hawa wanapiga kelele sana, kelele zenye tija na msingi. Wanawapambania akina mama wenzao bila kusahau akina baba. Wakasema wananchi wa Nyalulanga wapo wengi, na kutokana na takwimu za sensa za mwaka jana, kata hii ni kata ya pili kwa wakazi wengi. Kuna wakazi zaidi ya 31,049. Jipigeni makofi, mko wengi. Kuwa wengi na ni sababu, si ndio? Tukienda vibaya tunapewa wilaya huko. Kwa hiyo viongozi hawa kutokana na wingi wenu wanapambana usiku na mchana. Tunatambua jinsi changamoto zinavyopunguzwa ndio jinsi zinavyosemaje, zinavyozidi kuzaliwa nyingine. Hata nyumbani kwako watoto leo ukiwapikia wali na maharage, sawa sawa, eh? Wali na nini na maharage, kesho watakwambia tunataka wali nyama. Kwa hiyo tumepata zahanati, lakini tunatambua bado kuna changamoto nyingine zipo, na hakuna kiongozi yoyote anaweza kaja kwambia anakuja kumaliza changamoto. Kuanzia serikali ya awamu ya kwanza, changamoto zipo, zinapunguzwa, zinazaliwa nyingine. Kikubwa ninachowaomba, tuendelee kushirikiana na viongozi wetu, kuwapa ushirikiano wa hali ya juu ili tupate yale mambo tunayofanyaje, tunayotaka. Maendeleo oye! Lakini kama nilivyosema awali, mmepata viongozi kweli kweli, lakini kijiji hichi mnajitoa na mnajituma. Nakumbuka kwenye kikao cha mkuu wa wilaya tulipofanya mkutano hapa, mliahidi kwamba tuko tayari kuchangia nguvu kazi, lakini pia tuko tayari kujitoa jinsi tunavyoweza kuhakikisha zahanati hii inafanyaje, inakamilika. Wanasema msiba huanza na nani? Na mwenyewe. Kwa mtu aliye mbali hawezi kujua jinsi gani nyie mnapata shida, lakini mliamua kujinyima na leo jengo hili lipo hapa, na nadhani liko hatua za mwisho, litakwenda kufunguliwa na mtapata kupenda huduma hapa hapa. Jipigeni makofi. Lakini tunatambua jitihada hizi haziwezi kuja bila kuwepo na mkono wa viongozi hao. Mheshimiwa mbunge ambaye kimsingi tumemtuma jimbo, amini bungeni, aende akatusemee. Hakuna vitu vinavyokuja vyenyewe, asikudanganye mtu yeyote. Tunaamini vitu vyote vinavyokuja katika maeneo yetu, katika kata, viongozi hao madiwani na mheshimiwa mbunge lazima wanavisemea. Serikali ni kubwa sana. Ukipata kiongozi ambaye hasemi, hawezi kujua wananchi wa eneo gani mnataka nini. Kwa hiyo mmepata viongozi wenye kujua shida zenu. Tunao viongozi wengine hawajui shida za watu wanaoongoza. Sasa unaongoza ni tunafuu uongoze mbuzi. Wapigeni makofi viongozi wenu. Sifa ya kiongozi ni lazima utambue changamoto za eneo husika. Tumeanza kubaini kwamba tunahitaji zahanati, zahanati hii hapa. Ninaamini kwa jitihada za mheshimiwa mbunge alipokuwa anaongea, akaja anasema mkuu wa wilaya, akasema anatamani kadri awezavyo ianze ndani ya muda mfupi ili mwache kutembea zaidi ya kilomita 9 kama alivyosema kiongozi wa chama. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuiamini serikali ambayo kimsingi inaongoza Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kero zitakwenda kupunguzwa kama sio kumalizwa kabisa. Endeleeni kuwapa ushirikiano viongozi wenu. Tunaamini wapo wengine ambao hawana nia njema na viongozi hawa wote, madiwani wote hawa pamoja na mbunge. Wapo wengine ambao wanaanza kupita sasa hivi kwambia tuchagueni sisi tutafanya hivi. Hakuna. Kule kwetu tuna msemo unasema hivi, ukitaka kwenda kwa jirani kuomba mboga, ukitaka kwenda kwa jirani kuomba nini? Mboga, beba ya kwako iliyo chacha. Msemo huu una maana kubwa. Huwezi ukaja ukaniomba mboga unakuja tu mikono mitupu, ili kuonyesha jitihada na kwamba wewe unao uwezo, kwamba lazima bwana, nilikuwa nahitaji ugali ninao, ila mboga yangu hii hapa imeharibika, naomba nisaidie. Sawa sawa, atakuwa na moyo wa kukusaidia kwa sababu anajua imefanyaje, imeharibika. Maana yake ni nini? Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hichi kina wenye viti wa vijiji, vitongoji, kina madiwani na kina wabunge. Huwezi ukafanyisha chama hichi na vyama vingine ambavyo vinatafuta. Nikisema CCM wewe ndio umekosea. CCM oye! Tunaamini chama hichi ndio chama chenye uwezo wa kutatua changamoto za wananchi. Wengine watawaletea propaganda tu hapo. Na sisi kama serikali tunaamini katika maendeleo ya wananchi. Tunaamini, tunajua kwamba mambo bado ni magumu, lakini jinsi tunavyozidi kwenda mambo haya yatakwenda kufanyaje? Kupunguzwa. Ndugu zangu, niwahakikishie kama afisa tarafa wenu, sawa sawa, niko ofisi ya mkuu wa wilaya.
Tunatambua changamoto, wapo ambao wanakuja ofisi ya Kifura, tunatatua changamoto hizo, lakini wapo ambao wanaenda moja kwa moja kuwasiliana na mkuu wa wilaya. Endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kuamini viongozi wenu. Ninaamini viongozi hawa ni wasikivu, lakini viongozi wazuri ni wale ambao wanashinda na nyie kwenye shida na kwenye raha. Achaneni na viongozi matapeli wenye kuwachonganisha au kuwafanya msiwe na furaha na amani. Tunahitaji viongozi wenye kuunganisha watu, tunahitaji viongozi wenye kujua shida za watu, tunahitaji viongozi wa kutatua kero za watu. Maendeleo oye! Kwa ndugu zangu, huu mkutano ni wa kikatiba na wa kikanuni. Mheshimiwa mbunge yuko hapa. Tunaamini nyie ni watu huru, mna uwezo na mna akili. Ni muda wenu mwafaka sasa wa kutumia fursa hii kuuliza maswali yenye tija, kushauri namna gani mnataka kata yenu iende na kijiji chenu kiende vipi. Ni muda wa mwafaka. Wapo viongozi wengine wanapopata mapumziko hawarudi kwa wananchi. Niwahakikishie, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nimefanya kazi mikoa mingi sana. Kuna mkoa mmoja wapo nimefanya kazi, tulikuwa tuna mbunge ambaye ni Tanzania hii ni bilionea. Alikuwa ni nani? Bilionea. Ndani ya Tanzania hii. Yule bwana alikuwa akishachaguliwa. Akishafanyaje? Akishachaguliwa anaondoka, anaenda Dar es Salaam. Anarudi baada ya miaka miwili na nusu. Anakuja anawapikia ubwabwa na nyama, anamleta Diamond, anacheza mziki, anaondoka. Mna maji, mna umeme, yeye hajui. Baadaye ikija 10,000 10,000 mnasahau. Lakini unapopata viongozi ambao anakuja, anafika maeneo haya, mnaongea naye, mnampa ushauri, mnabadilishana mawazo, huyo ndio kiongozi. Kiongozi mzuri sio yule anayekupa fedha, ni yule anayekusikiliza na kutatua changamoto kwa manufaa ya umma. Hatuhitaji kiongozi wa mtu mmoja mmoja, hatuhitaji kiongozi anayekumbatiwa na watu wachache, bali tunahitaji viongozi wa wote, ama sio? Maendeleo oye! Maendeleo safi! Ndugu zangu, niwaombe sana, na kamsema hoga, napenda kusema mara nyingi sisi Tanzania tuna amani, sawa sawa, demokrasia, uhuru upo. Unapozidiwa na vitu kama hivyo unachukulia kila kitu kirahisi, lakini tukipoteza mambo, tukipoteza amani yetu, tukipoteza viongozi waadilifu na waaminifu, ipo siku moja tutajuta. Tunaweza tukatamani kujaribu, aidha tubadilishe madiwani au tubadilishe mbunge kwa kujaribu, kwa kujaribu. Hiyo ni kosa kujaribu. Ni sawa sawa. Ndio maana kabla ya ndoa tunaingia uchumba. Kwa nini tunaanza na uchumba? Ili tujuane, si ndio? Sasa simeshaanza na viongozi, simeshawajua, kuna shida gani? Tuendelee nao tu, hakuna kubadilisha. Maendeleo oye! Viongozi wetu oye! Ndugu zangu, Busunzu mna bahati kubwa. Kama nilivyosema, ni kata ambayo ina watu wengi sana. Kwa sababu serikali kata yenye watu wengi inaamini itaangaliwa kwa jicho la karibu. Kwa tuendelee tu kuzaana, lakini kwa mpango. Tuendelee kuwa wengi. Sasa kwa wilaya ya Busunzu, wewe sijui sio? Ikishakuwa wilaya ya Busunzu, mimi si ndo afisa tarafa, mimi nitakuwa mkuu wa wilaya wapi? Ya Busunzu. Pigeni makofi wenyewe vipi bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana. Kikubwa tunahitaji tuendelee kuishi kwa amani, tufuate taratibu, sheria za nchi, sawa sawa eh? Mikutano ya hadhara sasa hivi imeruhusiwa. Naamini wapo wengine wa vyama pinzani labda wapo. Tufanye mikutano yetu bila kuudhiana, bila kuchokozana. Sawa sawa eh? Hoja ijibiwe kwa hoja. Viongozi wapo. Ikitokea mtu yoyote atakayejaribu kuleta chokochoko za uvunjifu wa amani, serikali iko macho, tutamshughulikia kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Utulivu huu ndio unafanya tumekaa hapa tunasikilizana. Yako maeneo mengine, zipo nchi nyingine hawawezi wakakaa hivi. Lakini pia niwapongeze, mmeacha kazi zenu. Kila mmoja alikuwa kwenye kazi yake sasa.